Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Tanga Hashim Mgandilwa wakati wa uzinduzi wa mradi wa kupiga vita aina zote za ukatili dhidi ya watoto na vijana balehe ndani ya jamii.
Viongozi wa dini ni waombe, watendaji wote wa serikali, tuna kila sababu ya kuendelea kusimamia, manake na hili na lenyewe ni sehemu ya wajibu wetu wa kila siku. Kuna wakati mwingine watendaji unaweza ukaonea mpaka huruma. Mtu anahangaika kuitengeneza na kumkamata mtuhumiwa na kubeba kielelezo vyote, lakini wanatoka wanafika kwenye ofisi zetu, na sisi wenyewe tumekuwa wakatishaji wa tamaa wazuri kabisa. Sasa wakati tunazungumza habari ya sisi sote tuunganishe nguvu za pamoja, lakini tuna wajibu wa kuendelea kukumbushana taasisi zetu zote, ni vyema kila taasisi kuhakikisha inatimiza wajibu wao. Hizi kesi ambazo zimeripotiwa kipolisi, zimeripotiwa polisi na zilizofika kwenye ofisi za watendaji, zote ni kesi ambazo kwenye level ya jamii wamejadiliana na hawajafikiana.
Wadau wa mradi huo akiwemo Fortunata Manyeresa wa taasisi isiyo ya kiserikali ya Tree of Hope na mkurugenzi wa Toyota George Bwire, hapa wakaeleza hali halisi na malengo ya mradi huo.
Na ukatili huu tunaona kabisa kwamba unaripotiwa kila wakati kupitia wenzetu wa dawati, lakini pia ofisi zetu tunapokea visa vingi vinavyosema masuala ya ukatili. Kwa hiyo pia kupitia kamati zetu za MTAKUWA katika mitambo tunafanya kazi, tumegundua kwamba kuna matukio ya ukatili wa kijinsia, na kwa maana hiyo tunaona kabisa iko haja ya kuwa na afua ambazo zitalenga kutoa elimu kwa jamii, lakini pia kutoa elimu kwa watoto wenyewe ili waweze kufahamu kwamba hivi vitendo vina madhara gani.
Tekelezwa kwanza katika kata zote 27 za Tanga na shule zote 108 za msingi na shule 28 za sekondari, ambapo katika malengo yetu katika hizo shule tutakuwa na tunaita awareness raising session.
Mratibu wa dawati la kijinsia wa Jeshi la Polisi mkoa wa Tanga Yosani Mnyanyi hapa akaeleza hali halisi ya ukatili kwa watoto na namna wanavyoishughulikia ndani ya jamii.
Yake, lakini sasa hao wazazi wake wenyewe hata kwenda huko hospitali tumefanya kutoa hela zetu mfukoni kuwapeleka. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo katika huu mradi, kwa sababu idara zote zipo, hebu tutafute ufumbuzi wa hii kama kweli tuna nia ya kupambana na ukatili.